Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 11 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya kasi. Samia aagiza mawaziri kwenda mbio kutafuta fedha za ndani kutekeleza miradi. Ataka utu, aonya watakaopandisha mabega, akataa mchakato, ataka matokeo kwa wananchi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo umeonyesha mawaziri mbalimbali akiwemo Balozi Hamisi Musa Omar, Daniel Chongolo, Dr. Leonard Akwilapo, Dr. Juma Homera na Profesa Riziki Shemdoe. Gazeti hili limeandika Chalamila aagiza mabasi mwendo kasi kuanza huduma kesho. Habari katika ukurasa wa 3. Wajumbe wapewa mbinu kuepuka matapeli mtandaoni. Habari katika ukurasa wa 19. Bashungwa Bashe watoa neno. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Rais Samia unda tume huru kuchunguza vurugu za uchaguzi kuongozwa na Jaji Chande, wajumbe 7. Habari kamili ni katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika matumizi NeST ya okoa bilioni 13.3. Habari katika ukurasa wa 4. Mpaka wa Tunduma wafanya maajabu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tujifunge mkanda, yaliyotokea Oktoba 29 yalitia doa taifa na kuliweka shakani kukosa mikopo. Rais Samia awapa tahadhari mawaziri, aeleza mbinu wanazotakiwa kutumia kufanikisha miradi ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa 3 wa gazeti hili. Nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema yaliyotokea nchini kwetu yametutia doa kidogo, kwa hiyo huenda yakatupunguzia sifa za kupata hiyo mikopo kwa urahisi kama tulivyopata muhula wa kwanza wa awamu hii. Samia awapa zigo la vurugu Oktoba 29, wadau wanena. Habari katika ukurasa wa 3. Habari picha inamuonyesha Jaji Othman Chande, Saidi Mwema, Balozi Radhia Msuya, Stergomena Tax, Profesa Ibrahim Juma. MC Pilipili ameuawa kwa kipigo. Ni nani amemuua mchekeshaji Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili? Pengine ndio swali linalogongwa vichwa vya wengi baada ya taarifa ya uchunguzi kuthibitisha ameuawa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 20. Kauli ya wewe ni mwanaume jikaze gumzo, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Rais Dr. Samia awakabidhi majukumu mawaziri wapya, awaambia haoni shida kufanya mabadiliko, aonya waziri sio cheo cha kujitapa, awaeleza anayoyataka wayafanye. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tume kuchunguza matokeo Oktoba 29 yatajwa, habari katika ukurasa wa 4. Tira ya wanoa wanahabari kuhusiana na masuala ya bima. Tanzania yapiga hatua kuimarisha muunganiko wa uwekezaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dede akerwa na ujenzi wa barabara kutokidhi viwango, habari katika ukurasa wa 5. DMI yanufaika na mradi wa uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa 7. UN yaidhinisha mpango wa Marekani kwa Gaza, habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tukio la mapacha wa Pemba na athari kwa jamii, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, hatuna fedha toka nje, awaambia mawaziri jukumu lao ni zito, wafunge mkanda kufanikisha miradi. Ni athari za vurugu Oktoba 29, aunda tume ya maridhiano. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 8. Ndugu yake ikisema tuna changamoto ya rasilimali kuwa chache na yaliyotokea yametupunguzia sifa na kusababisha tusipate au tutachelewa kupata. Ni lazima tutumie rasilimali alizotupa Mungu ili tujue namna ya kuzitumia zitupatie fedha tutekeleze miradi. Nipashe limeandika mwendo kasi kurejeshwa Mbagala kwa muda maalum. Habari katika ukurasa wa 3. Rais mstaafu wa Malawi ateuliwa upatanishi Tanzania. Habari katika ukurasa wa 19. Habari picha inamuonyesha Dr. Lazarus Chakwera. Baadhi ya wajumbe wa tume ya maridhiano. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani. Nipashe pia limeandika mtahiniwa kidato cha 4 auawa kwa madai kuiba simu. Habari katika ukurasa wa 7. Siku ya wanaume wengi wanaijua kwa madhila ya ndoa zao. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Kila siku Fort Johanna Daycare and Nursery School inaanza na tabasamu, furaha na ujifunzaji unaohisi kama nyumbani. Tunafuata mfumo wa Montessori. Watoto hujifunza kwa kuchunguza, kugundua na kufanya mambo kwa vitendo, huku wakikua kwa uhuru. Walimu na walezi wetu wamefunzwa vizuri, wana uzoefu na upendo mkubwa kwa watoto, kuhakikisha kila mtoto anahisi kuthaminiwa na kujali. Fort Johanna Daycare and Nursery School ni mahali salama na penye ubunifu, ambapo watoto wanajifunza, wanacheza na kujijenga kwa kujiamini. Kwa wazazi wa Kigamboni na maeneo karibu ya Dar es Salaam, usikose nafasi. Usajili kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa sasa. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja hadi miaka 5. Fort Johanna Daycare and Nursery School, mahali ambapo kujifunza ni upendo. Tembelea au tupigie simu leo kwa namba za simu 0746369615.
Nalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia shituka, matukio aliyopigwa shoti yatajwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Siri kutemwa kwa vigogo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha ikimuonesha Pindi Chana, Innocent Bashungwa, Doto Biteko, Damas Ndumbaro, Jenista Mhagama, Suleiman Jafo pamoja na Hussein Bashe. Miaka 5 migumu, rais ataja maandamano kulitia taifa dosari, ahofia nchi kunyimwa misaada mikopo. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tume ya vurugu za Oktoba 29 yaundwa. Habari katika ukurasa wa 3. Wanafunzi waduaza wazazi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungano ni kitendo. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika baada ya kuapisha Rais Dr. Samia awafunda mawaziri, naibu mawaziri, awanyoshea kidole watakaoshindwa kuwajibika, asema hata sita kuwabadilisha, awataka kuwajibika kwa Watanzania, aeleza miradi itakavyotekelezwa. Habari katika ukurasa wa 2. Uteuzi waibua wachambuzi wa siasa na wasomi nchini. Habari katika ukurasa wa 2. Baadhi ya wasomi, wachambuzi wa masuala ya siasa na wananchi wametoa maoni tofauti baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza baraza la mawaziri. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Bosi Tira atakawa na habari kuandika habari kuhusu bima. Habari katika ukurasa wa 5. Mwendokasi Mbagala kuanza ruti kesho. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia atimiza ahadi ya unda tume uchunguzi uvunjifu wa amani Oktoba 29. Habari katika ukurasa wa 2. Habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru linamuonesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimwapisha Dr. Bashiru Kakurwa kwa waziri wa mifugo na uvuvi Ikulu Chamwino jijini Dodoma jana. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia awaapisha mawaziri wapya, ahimiza uwajibikaji, akemea uzembe. Habari katika ukurasa wa 2. Samia aunda tume ya uchunguzi matukio Oktoba 29. Habari katika ukurasa wa 3. Netanyahu apongeza ustawi mpango wa amani Gaza. Habari katika ukurasa wa 9. Polisi wachunguza watoto mapacha waliojinyonga. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lukiza Autism Foundation inakuletea msimu wa 4 wa harambee kupitia hafla ya chakula cha usiku Autism Awareness Charity Gala Dinner itakayofanyika tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 katika ukumbi wa Mlima City, Dar es Salaam. Lengo la hafla hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha waalimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji, kutoa tuzo kwa Kwa wadau mbalimbali wa usonji, kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, kutangaza tarehe ya mbio ya Run for Autism Tanzania 2026 na kufungua usajili wa mbio hii. Kununua tiketi, kufadhili au kuchangia kiasi chochote kile, tembelea tovuti ya www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mreno ataja mambo mawili, mpango wa ushindi Yanga waanikwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pantev aanza na watatu, habari katika ukurasa wa pili. Kwa Fei Azam waamue wenyewe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Mayele Hakimi wao, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linayo hadithi ya mkuki kwa nguruwe sehemu ya kwanza. Ligi kuu ya wanawake hii leo Jumatano ni Simba Queens dhidi ya Bunda Queens, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Yanga ya ahidi burudani amani, Club Tanzania zatabiriwa taji Afrika, habari katika kurasa za ndani. Mayele ingia tatu bora tuzo CAF, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. 20% fungieni wachafua hali ya hewa sio nyimbo, habari katika ukurasa wa 23. Fursa Tanzania kuelekea Ufilipino, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.